Mbele zako Baba wa mbinguni, tupo mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Baba, katika jina la damu yako Yesu Kristo mwana wa Mungu ale hai. Mungu, tunahitaji neema yako ikaonekana. Kuna watu wana vitu vyetu wamevishikilia, kuna watu wana mali zetu wameshikilia. Baba, sasa neno lako kwenye Zaburi 35:1 yote ile Baba, tunahitaji kalete majibu. Baba, sasa neno lako kwenye Yeremia 23:29 tunahitaji kalete majibu. Baba, sawasawa na Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Baba, tunataka kalete majibu. Baba, tazama sasa na Yeremia 1:10 tunataka Baba tukaone utukufu wako jioni ya leo. Baba, yale madai tunayataka jioni ya leo. Kuna watu wameshikilia uchumi wetu, kuna watu wameshikilia fedha zetu, kuna watu wameshikilia ndoa zetu, kuna watu wameshikilia wanyama wetu, kuna watu wameshikilia fedha zetu. Baba, leo ndo siku ya kuvidai. Baba, leo ndo siku ya kuyapokea madeni yetu. Baba, leo ndo siku ya kupokea fedha zetu. Baba, ndo siku ya kuona amani kwenye ndoa zetu, maana kuna wavamizi wameingia ambao wanavuruga ndoa zetu. Baba, wametupia roho ya uzinzi, roho ya uasherati, roho ya unyang'anyi. Baba, ninakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninapinga hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanadai hati za mashamba yao. Kuna watu wanadai haki za kununua mashamba yao. Kuna watu wanadai watoto wao wamevamiwa na roho za ubaya. Kuna watu wamesambaratiwa sababu uovu wa watu wengine. Leo tunawadai kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunawadai kwa jina la Yesu Kristo. Adui sikia, huu ni moto wa Bwana unapita. Huu ni moto wa Bwana unapita. Huu ni moto wa Bwana unapita kwa jina la Yesu Kristo. Ninavua kila agano lililowekwa juu ya watu wa Mungu. Ninavua kila roho ucheleweshaji wa fedha zetu. Ninavua watu walioshikiliwa uchumi wao. Ninavua watu wanaozuia fedha zetu. Ninavua watu wanaoshikilia watoto wetu. Ninavua roho za magonjwa juu ya miili yetu. Navua kila agano ambalo linang'ang'ania maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninavua roho ya umasikini, ninavua roho ya ucheleweshaji, ninavua roho aliyoshikilia baraka zetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila majini, kila mapepo ya aina yoyote ile yaliyotumwa mahali popote pale, kwa mamlaka ya jina la Yesu hayana mamlaka tena. Nafungua li anga la maji moto, nafungua anga la Marurani, nafungua anga la Kikwe, nafungua anga la Maweni, nafungua anga la Karangai kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo nafungua anga la maji ya moto. Kwa jina la Yesu Kristo nafungua anga la Manyile. Kwa jina la Yesu Kristo nafungua anga la Nduruma. Kwa jina la Yesu Kristo nafungua anga la Unguuni. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto ndio huo, moto na wake, moto na wake, moto na wake, moto na wake. Na wafungua watu kwenye roho za uzinzi na uasherati na ulevi na ushirikina na uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Leo naondoa huo uovu kwa jina la Yesu Kristo. Natuma huo moto na utuma moto wa damu ya Yesu ukaanza kusambaratisha. Yes, ndio hiyo harufu ya Bwana inapita, ndio hiyo harufu ya Bwana inapita kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu wale wote wanaodai madai yao na waambatanisha na Roho Mtakatifu. Sikieni nyinyi watu mlioshikilia mali zetu kwa jina la Yesu Kristo. Lazima muachie leo, lazima muanze kuachia leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunawakosesha amani, tunawakosesha amani. Sadaka zetu zikanene, maombi yetu yakanene, kilio chetu kikasikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Yes, tunawakosesha amani, tunawakosesha amani, tunawakosesha amani, tunawakosesha amani, tunawakosesha amani, tunawakosesha amani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunawakosesha amani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, ninawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, nawasha moto, ninawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Yes. Kuna afya za watu wengine zimezuiliwa. Leo hiyo afya naiachilia juu yenu kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamezoea kushika hela ndefu, lakini sasa zinawapiga chenga. Leo nafungua hiyo milango kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua hiyo milango kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua hiyo milango kwa jina la Yesu Kristo. Naifungua milango kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu huduma zao zimeng'ang'aniwa, leo nazifungua kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu macho yao rohoni yamefungwa, leo ninayafungua kwa jina la Yesu Kristo. Ninayafungua kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine kwenye miji yao kuna roho ya ukuu inatawala, leo naipiga hiyo roho ya ukuu, naipiga hiyo roho ya miungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunawasambaratisha, leo tunawasambaratisha, leo tunawasambaratisha. Wewe Sabrina, wewe Umi, na nyinyi wote mnaoshirikiana kwa ajili ya uvamizi wa kuzigawa fedha za watu, leo lazima muachie, leo lazima muachie. Na wale wote naowadai, na wale wote washikia fedha zangu, na wale wote washikia fedha za watu wengine hapa kanisani, leo lazima muachilie, leo lazima muachie uchumi wetu kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kiganga ushikilia, roho za ushirikina ushikilia, roho mng'ang'ania uchumi wa watu, leo lazima muachie, leo lazima muachie, leo lazima mutapike kwa jina la Yesu Kristo. Mmeng'ang'ania wanyama wetu, mmekuwa mkiwapiga roho za magonjwa, leo tunawavua roho za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaongezea roho ya maongezeko kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Kuna wengine wamedhulumiwa nyumba, leo ni wakati wao kupokea nyumba zao. Kuna wengine wamedhulumiwa pikipiki, leo ni wakati wa kupokea pikipiki zao. Kuna wengine wamedhulumiwa magari, leo ni wakati wa kupokea magari yao. Kuna wengine wamedhulumiwa fedha, leo ni wakati wa kupokea fedha zao. Kuna wengine wamedhulumiwa vitu vingine, leo ni wakati wa kuvipokea kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Yes, tunachinja, tunazichinja hizo roho, tunazichinja hizo roho, tunazichinja hizo roho, tunazichinja hizo roho, tunazichinja hizo roho kwa jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, tunaanza kusambatisha, tunazisambaratisha hizo roho, tunazisambaratisha hizo roho kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia, maana umoto utakuacha. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Leo lazima muachie, leo lazima muachie, leo lazima muachie kwa jina la Yesu Kristo. Tunauvua huo utu mliokuwa mmetushikilia nao, tunavua huo utu wa kale, tunavua utu wa mateso, tunavua utu wa dhiki kwa jina la Yesu Kristo. Huu mliokuwa mkitupiga nao, leo tunabadilisha hayo majina ambayo tujua, tunayavua hayo majina ambayo tujua nayo, tunajivika majina mapya ambayo Yesu atatuita nayo kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Yes, tunavua, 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 tunavua. Tunavua, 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 tunavua kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za asili zenye madai leo tunakuvua, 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 tunazipiga, tunazichinja kwa jina la Yesu Kristo. Yes, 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 yes. Kila magano yaliyoingizwa kwa njia ya vyakula, kwa njia ya nguo, kwa njia ya maneno, leo tunajivua, leo tunajivua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Kwa heri, kwa heri, kwa heri. Again, again, again. Achieni fedha zetu, achieni uchumi wetu, achieni maendeleo yetu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila ufalme lazima uachie, kila ufalme lazima uachie, kila roho lazima iachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Hii ardhi ni moto, hii ardhi ni moto. Tunadai haki zetu kwa baba yetu. Leo lazima vijibiwe, leo lazima tukaone mkono wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana neno lako linasema mkono wako sio mfupi hata ushinda kusikia, wala masikio yako sio mazito yashindwa hata kutusikia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, tunawasha moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, moto mwili mzima, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Yes, kila majini ya ufilisi, kila majini ya uonevu leo tunayachinja, leo tunayachinja, leo tunayakata, leo tunayachoma kwa jina la Yesu Kristo. Roho zozote zile zinazowanyima watoto wa Mungu wasizofika kanisani ni roho za uzinzi, ni roho za ulevi, ni roho za mambo mabaya, leo tunazichinja kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunawakomboa watu, tunawakomboa walevi, tunawakomboa wachawi, tunawakomboa wazinzi kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, kila ufalme lazima udondoke mbele ya Yesu Kristo. Kila ufalme wa giza lazima udondoke mbele ya Yesu Kristo. Kila giza lazima limwachie mtu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Yes, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie. Vibarua vyetu achia, kazi zetu achia, ajira zetu achia, maendeleo yetu achia, nyumba zetu achia, watoto wetu achia, elimu yetu achia, maisha yetu achia, afya za watoto wetu achia, afya za wazazi wetu achia, kwa jina la Yesu Kristo. Na mifugo yetu iachie, na mashamba yetu iachie, na ardhi yetu achia, na maji yetu yaachie, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa roho za mapoozo, nang'oa roho za ucheleweshaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Moto na uanze kuwaka, moto unaanze kuwaka, ukaanza kuleta majibu ya maisha yetu, ukaanza kuleta majibu ya fedha zetu, ukaanza kuleta majibu ya ndoto zetu, ukaanza kuleta majibu ya nyumba zetu, ukaanza kuleta majibu ya gari zetu, ukaanza kuleta majibu ya afya ya watoto wetu, ukaanza kuleta majibu ya vibarua vyetu, ukaanza kuleta majibu ya kazi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Ukaanza kuleta majibu ya mashamba yetu, lazima yarudi kwetu, lazima yarudi kwetu, lazima yarudi kwetu. Kila cha kwetu kilichoibiwa leo lazima kirudi, leo lazima kirudi, leo lazima kirudi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima mwachie, lazima mwachie kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.